Semaji, assalamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vizuri kaka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa.
Hali ya hewa ya eneo hili unaizungumziaje kaka eh?
Sikia upepo huo.
Naisikia ndo wale.
Sikia upepo huo. Huo unaitwa ocean breeze.
Ocean breeze.
Unatoka baharini unakuja nchi kavu sasa. Unapata upepo mwanana. Unajua sisi Waswahili tunakosea. Tunakwenda beach mchana. Beach mchana unakutana na joto kali. Sababu ardhi inakuwa inatema.
Kuna sayansi gani hapa? Ardhi inatema nini?
Ardhi inakuwa inatema joto mchana. Si jua linapiga kwenye ardhi. Ardhi ikiwa inapumua, inapumua joto. Lile joto ambayo ardhi inapumua linaitemea bahari. Sijui umeelewa eh? Hiyo ndio inaitwa land breeze. Kwa hiyo ardhi inahema, inahemea baharini. Sasa ile bahari inapokea lile joto. Ikifika jioni pamepoa. Bahari maji yanapoa. Lile joto la mchana linalipooza. Hiyo process ni hatari sana hiyo. Ikishalipooza usiku sasa bahari inahema. Ikihema inahema ile hewa ambayo imeshapoa, ndio unapata ocean breeze hapo. Ndio hii ambayo inapatikana hapa Mbweni.
Mwalimu nani kakufundisha hiyo kaka? Wapi hiyo Kilinjiko?
Anaitwa Kaige Rashid Kaige, geography hiyo.
Bwana hongera sana. Okay, semaji tu.
Hiyo hewa timu nyingi zikikutana nayo hapa zinalewa. Ukishalewa tunakufanya vibaya.
Kwisha.
Huwezi kuchomoka kwenye ocean breeze. Lazima tukugegedue.
Sawa, semaji. Shughuli imemalizika hapa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Coastal Union. Mchezo ulivyokuwa vile ambavyo umeviona, lakini pia utuambie performance ya wachezaji ambayo imekuvutia zaidi na vyote ambavyo vimetokea kwenye mchezo huu wa leo.
Ni mechi nyingine nzuri ya kufurahia hapa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ni mwendelezo wa ushindi kwa timu yetu ya Simba Sports Club. Unapata ushindi mbele ya timu ngumu ya Coastal Union kwenye the Red Derby. Unapata ushindi ukiwa ni mwendelezo. Tumetoka kwenye ushindi dhidi ya TRA, tukapata mapumziko ya FIFA pale, tumerudia tena timu ikiwa kwenye shape ile ile, tumefanikiwa, tumepata ushindi mwingine hii leo dhidi ya timu ya Coastal Union. Coastal Union ni aina ya timu ambayo unakwenda kucheza nayo uwanjani ukiwa huna uhakika unakwenda kupata kitu gani. Na mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kutonesha mioyo ya wanasimba. Mpaka tunaongoza kipindi cha kwanza 2-0. Majukwaani hakuna story nyingine, ni hata msimu uliopita ilikuwa hivi hivi. Bora ingekuwa 1-0 watu wasingekumbuka yaliyopita, au ingekuwa 3-0, lakini 2-0 hakuna shabiki ambaye alikuwa na matumaini. Na uzuri nilikuwa nimekaa majukwaani, malalamiko ni hayo, yanajua na msimu uliopita, yani, na msimu uliopita, na msimu uliopita. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo inatukumbusha mbali, hatukuwa tumerelax wala hatukuwa comfortable kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Bahati nzuri baada ya kuingia kipindi cha pili mtaalam Steven Barker akaimaliza mechi, akafanya mabadiliko kwa baadhi ya wachezaji, akaifunga mechi hapo, akawapumzisha baadhi ya wachezaji wengine, na baada hapo tukamaliza dakika 90 tukiwa na ushindi wa magoli 2-0, lakini mechi ambayo tungeweza kupata magoli mengi zaidi. Ni mechi ambayo tungebuka na ushindi wa mabao 5, 6, imeshindikana sana 4 au 3, kwa sababu nafasi zimetengenezwa nyingi kweli kweli. Mpaka kuna wakati nikakaa nikasema, unajua saa nyingine anatoa tuzo za mchezaji mwenye assist bora na kitu gani, ama mchezaji anakuwa bora kwa sababu katoa assist na nini, lakini kuna wachezaji ambao wanadhulumika kupata tuzo kwa sababu tu hana assist, lakini kiuhalisia pasi anazotoa ni assist, sema anayepewa anashindwa kuconvert kuwa goli. Lakini yote kwa yote ni kazi ya walimu kuendelea kufanyia kazi eneo hilo. Ukiangalia timu yetu kuanzia golini kuja katikati mwa kiwanja mpaka kwenye final third ya mpinzani, hatuna shida hata kidogo. Bado kuna kazi ya kufanyia kwenye box pale kuconvert nafasi na tuweze kupata magoli mengi zaidi.
Sawa, semaji, sijui kuna siri gani ndani ya kikosi chetu msimu huu. Ukicheza central defender kwa maana beki wa kati, automatically tu utafunga. Unaweza ukatueleza kwa sababu kumbukumbu zangu zinaniambia mabeki wote wakati msimu huu Wamefunga, hadi yule ambaye tumemtoa kwa mkopo amefunga. Unaweza ukatueleza, lakini pia bao ambalo amefunga Selemani Mwalimu, amekuwa na mfululizo wa kufunga, mwendelezo wa kufunga, lakini movement ambayo ilianza kufanyika kuanzia pale hadi linakuja kufungwa pia.
Yeah, goli la Ismail Traore, Mwili Jumba. Ehe. Ismail Toure. Ehe, ndo wale wale, lakini Traore na Toure ni Beka na Bakari.
Hawana ndugu?
Hawana ndugu.
Hawana ndugu.
Ila ni Mwili Jumba. Ni goli la kitaalamu sana. Pigwa ile pap, mabeki wa Coast wakajua yule bwana akaotea, akaweka mali chini, akaweka chini mali ikatulia, kwa utulivu wa hali ya juu akapasia. Ni goli la kishambuliaji kweli kweli. Ni mwendelezo wa mabeki wetu wakati kufunga magoli ya namna hiyo. Amefunga Wilson Nangu, amefunga Inspector Karaboue Chamou, amefunga Rushine De Reuck, na leo amefunga Ismail Toure, amefunga Abdulrazak Hamza, bado Veda tu kutupia pale, lakini Atatupia vile vile.
Amefunga Hussein Mbegu. Amefunga Zanzibar.
Kwa hiyo hilo halina mashaka. Haya ni mambo ya uwanjani. Tunaposhambulia kwa set pieces, kwa kona, wanatangulia, wanakuja kushambulia mabeki kwa sababu wana asili ya urefu na kweli wamekuwa wakinufaika na maeneo hayo. Lakini goli la Selemani Mwalimu, tuulize tu bodi ya ligi, wanahitaji goli jingine bora ama hili linawatosha? Namna ambavyo pasi imepigwa ile imechekechwa, yani ile paka paka pa, Chama anakuja kumwachia pasi ya mwisho Selemani Mwalimu. Mwalimu anaingia kwenye box kama yuko chumbani kwake, very comfortable, ana composure hali ya juu, ametulizana, yani hana pressure hata kidogo, hana wasiwasi hata kidogo. Anakuja mlinda mlango wa Coast, anamkomba, anamlamba chenga, goli liko wazi, anapasia. Magoli kama yale huwezi kufunga ukiwa na kihoro. Magoli kama yale huwezi kufunga ukiwa na wasiwasi wa maisha. Magoli kama yale huwezi kufunga kama unadaiwa kodi. Magoli kama yale kama huwezi kufunga kama hujui Pasaka yako utailaje. Magoli kama yale huwezi kufunga kama una wasiwasi na maisha. Magoli kama yale unafunga ukiwa umerelax, ukiwa umetulia, ukiwa na uhakika wa kesho yako. Watoto wako nyumbani wako vizuri kiuchumi, nyumbani kwako wazazi wako wako sawa sawa kiuchumi, ndio unaweza ukafunga goli la namna kama hili ambalo huna wasiwasi hata kidogo, huna mawenge hata kidogo, umetulia. Yani kama unapanda kitandani kulala, kumbe unakwenda kufunga. Magoli kama yale unafunga ukiwa na utulivu wa 100% ya akili, ukiwa umetulizana, huna wasiwasi hata kidogo, unaweza ukafunga goli kama lile. Ndilo goli ambalo amelifunga Selemani Mwalimu, kamkomba mlinda mlango wa Coast, kisha akapasia, moja kati ya magoli bora kweli kweli. Kama bodi ya ligi watasema bado tunahitaji goli jingine bora, basi tutamwachia kazi Selemani Mwalimu aendelee kufunga. Lakini kama anasema linatosha, basi Selemani Mwalimu ndio mfungaji wa goli bora la msimu huu.
Kwa mabao ni kukombwa tu kipa leo.
Amekombwa. Umeona?
Maana wote wamekomba.
Amekombwa vizuri.
Ngoja, ngoja, fanya, fanya, fanya.
Kumekucha. Amekombwa na Selemani Mwalimu. Umeona bana, Akaweka. Akaja Ismail Toure naye akamkomba. Ikawekwa. Ni magoli ya kitaalamu kweli kweli.
Sawa semaji. Hii leo tumalizie vyote ambavyo vimetokea. Uko happy na umefurahishwa na hiki ambacho kimetokea hii leo, lakini pia tumalizie kwa Neo Gift Maema ambaye ameteuliwa kuwa mchezaji bora akicheza dakika zote 90 hii leo.
Ya, mabadiliko ya kikosi kwanza, naamini yapo watu ambao wamewashtua. Kikosi kinatoka golini hakuna Kasali ambaye amechelewa kurejea kutoka kwenye timu yake ya taifa Niger. Alikwenda kwenye FIFA Series kutokana na logistics ya huko aliko huko amechelewa kurejea, lakini tayari ameshaingia na anakwenda kujiunga na wenzie hivi karibuni. Kwa hiyo ikalazimika akae Abel Hussein, kitu ambacho hatukuwa na mashaka nacho hata kidogo, na hiyo ndo raha ya kuwa na top golie kwenye timu yako. Anakosekana Kasali, anadaka Abel Hussein, alafu Una wasiwasi na maisha hata kidogo. Katikati ya dimba kukafanyika mabadiliko, Kagoma akapumzika akacheza Neo Maema ambao ulikuwa ni mfumo wa tofauti kidogo leo, Naema, Kante pamoja na Chama, na wote wakafanya kazi iliyotukuka pale katikati ya uwanja. Maema amefanya kazi kubwa sana, unaweza usione kama una jicho la waruwaru, lakini amefanya kazi iliyotukuka kwa kiasi kikubwa sana. Anachukua timu, anaondosha, na pasi zake zina macho, yani akipiga, yani amepiga, yani anapasia mtu pale alipo, yani kama anarusha na mkono namna, yani anamlenga, lakini ana utulivu wa hali ya juu na amestahili kuwa nyota wa mchezo hii leo, na imetuonyesha ni kwa namna gani mwalimu Steven Barker ni mtaalam. Mechi ya leo Coast ni wazuri, lakini hawaji sana kukushambulia. Kwa huna haja ya kufanya hiyo mechi kuwa ngumu, unaiachia, unaacha watu wenye utaalamu wa kuchezea mali waingie wacheze na washambulie, tupate magoli mengi.
Sawa semaji. Kilichopo mbele ni mchezo dhidi ya Azam FC, Azam ambao sisi tutakuwa ugenini pale Azam Complex. Tuanzie kutoka hapa kuelekea mchezo. Kuna siku mbili kama si tatu, kwa sababu mchezo ni Jumapili ya tarehe 5.
Tuna siku mbili tu. Hii leo imeshaisha ambayo ni tarehe 2. Kwa hiyo tuna 3 na 4. Tarehe 5 ndo tunakwenda kwenye mechi yenyewe. Tutakwenda kwenye mechi ngumu sana. Mechi ngumu sana na lazima watu watambue kucheza mechi dhidi ya kwanza sio mechi ambazo unatamani ucheze. Kukutana na Azam FC sio kitu ambacho mtu anaweza akakitamani hata kidogo. Ni mechi ngumu, ni unpredictable kind of game. Ni mechi ambazo haujui nini unakwenda kupata. Yaani unakwenda kucheza na Azam haujui unashinda ama haujui unaweza ukapata sare. Ni mechi ambayo imevurugika yani. Na hii ni kutokana na ubora aliyokuwa nao Azam. Na bahati mbaya msimu huu tunayo kumbukumbu mbaya sana. Tumepoteza mechi moja mpaka muda huu, tuliyepoteza against yeye ni Azam FC. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na mbabe wetu. Hiyo ndio lugha nyepesi ambayo tunaweza kusema. Mtu pekee ambaye mpaka sasa ameweza kutufunga ni Azam FC. Manake sio timu ya kawaida na ni mechi ya kuiogofya kweli kweli. Lakini yote kwa yote tunapata matumaini kidogo ya kufanya vizuri katika mchezo huo kwa mabadiliko yaliyopo kwenye timu yetu. Tunaamini tunaweza kwenda kujitetea mbele ya Azam FC. Lakini yote kwa yote tusubiri dakika 90 za mchezo huo, na tunaamini tunaweza kwenda kupambana na kusimamisha heshima ya mnyama. Bahati mbaya nyingine mazuri ni kwamba tunakwenda kucheza katika uwanja wa Azam Complex ambao muda mrefu hatujautumia, na ni uwanja ambao bado mpaka sasa kuna debate ya vipimo vyake na nini kwamba awe japo wenyewe wanasema uko sawa na viwanja vingine, lakini kwa jicho la kawaida wanaona ni uwanja mdogo. Kwa hiyo ni uwanja ambao kusema kweli tunakosa ile comfortability ya kujiagalula, lakini yote kwa yote tunakwenda kufanya maandalizi ya kujiandaa na mchezo huo.
Tumalize semaje, mashabiki hii leo ambao wametusapoti na mashabiki kuelekea mechi hiyo.
Ya, niwashukuru na tuwapongeze wale wote ambao wamekuja hii leo. Kaka Mbweni ni mbali. Kaka Mbweni ni mbali. Meja Isamuhyo ni mbali sana. Ukitoka hapa Meja Isamuhyo, hapa Mbweni, unapita Bahari Beach. Ukitoka Bahari Beach unapita Kunduchi. Kunduchi Ununio. Ununio Mbezi Beach. Utachagua mwenyewe upite chini upite juu. Mbezi Beach Kawe. Ukitoka Kawe Makongo. Makongo ndo Kawe hiyo hiyo. Ukitoka Kawe Mwenge. Sijui umeelewa? Hapo ni kama wewe unakaa maeneo hayo. Kama unaendelea ukitoka hapo, mfano umechukua hii barabara ya katikati hapa ya Ubungo. Ukitoka Mwenge una Ubungo. Kama Ubungo una Sinza. Yote Sinza hiyo. Usirefushe safari. Yote Sinza hiyo. Ukitoka Sinza unaitafuta Ubungo. Umeona? Ukinyoka kwenda Kimara huko Gaza utajua mwenyewe. Ukinyoka kwenda huko Manzese utajua. Kimsingi ni kwamba unapita vitongoji si chini ya 8 hadi kufika hapa. Hapo tujazungumzia Tabata.
Na Tabata ipi? Kinyerezi.
Na kwa hiyo ni mbali. Ukiona mtu anakuja huku mbali ana mapenzi makubwa na timu yao. Na sisi hatutawaangusha. Tunawaleta huku mbali, lakini wanaondoka na faraja, wanaondoka na furaha. Kila siku nasema ya kwamba kitu pekee ambacho tunaweza tukagawana watu wote wa Simba na tukafurahi ni alama 3.
Yaani hii leo Mo Dewji asema jamani, natoa utajiri wangu wote watu wagawane wa Simba, hatutaridhika. Kuna watakaokosa, kuna watakaopata, lakini pointi tatu mashabiki wote wa Simba duniani wanaridhika, tunagawana, kila mtu anapata. Kwa hiyo wanakuja huku mbali, wanaondoka na alama tatu. Waendelee kutuunga mkono, tupo kwenye eneo salama hapa Meja Isamuhyo. Lakini nguvu kubwa sasa tuielekeze Azam Complex, na kwenyewe ni mbali, bora huku foleni yake sio kali sana, sababu huku hakuna bajaji nyingi wala bodaboda. Huku magari binafsi mengi, mavieti, hata daladala sio nyingi sana huku. Chamazi kule bajaji na bodaboda ni nyingi mno. Kwa hiyo foleni mara sijui umeelewa,
Upite huko kote sawa.
Panachanganya. Kwa hiyo twende kwa wingi wetu Chamazi, twende Azam Complex kwa wingi wetu, twende tukaipambanie Simba yetu. Tukifanikiwa kupata ushindi mbele ya Azam, tutakuwa tumejiwekea matumaini makubwa mno ya msimu huu wana Simba kufurahi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Inshallah.